Basi tumlaumu Sulemani. Okay, turudi kwenye point. Sasa mfalme akamuita Ahasuero nani hii nini Vashti. Ahasuero akamuita aje ajipitishe kwa watu, ajipitishe kwa watu kama yale mashindano ya warembo, yale ni ya kipepo. Eti akishinda pale chini anacheka kweli. Eti mnashindana alafu eti ni kabinti kako, eti kazuri kandio kanapita pale, alafu kamevaa vinguo gani? Mimi nakutandika makofi tu. Usiletee medali gani inaoletwa kwa kukaa uchi. Maana yake katakaa kamevaa kihunihuni, kiuchiuchi, alafu eti na rais naye kakaa hapo, naye pepo tu. Yaani nakwambia kwa jina la Yesu hilo ni pepo. Mashindano ya urembo ni pepo. Sasa haya yalifanyika Agano la Kale. Yale yalikuwa kama mashindano. Yaani mfalme Ahasuero wa kusema kwamba nani aliye na mke kama huyu? Nani aliye na mtu kama huyu? Ati ajitambe. Lakini kwa nini usijitambe wakati hujapiga vitu, hujachangamka? Wewe umechangamka ndio unanene. Hakuna. Eti amechangamka ndio anasema Vashti njoo. Sasa Vashti naye angekuwa amechangamka angepita, lakini Vashti hakuchangamka. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Unajua kuna watu wengine zamani ukimpa kijana wako pombe kama hajui kutongoza, ukimpa pombe hajui kusema, pia na msichana huyo kusema nimepoteza. Maana ile mwingine inachangamsha, inaleta system nyingine. Unakuta ninasema nikilewa, ngoja ni system iondoke. Mwambie hata kumwambia nakupenda. Unaona naangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yangu ni hivi kwamba Vashti alikosa utii mbele za mfalme. Japo ujasiri ulikuwepo, lakini kwa sababu ya yeye yule mfalme ni kama alimwaibisha mbele za marafiki zake. Lakini kumbe kila jambo linalotendeka nyuma yake lina kusudi la Mungu. Ilikuwa mwisho wa malkia Vashti uliishia pale. Mungu ameona umeishia hapo. Yaani maana yake kama Mungu angetaka umalkia wa Vashti uendelee, angekwenda mbele za mfalme, apite mbele, ajinadi mbele ya marafiki zake. Lakini Mungu alijua kabisa kwamba mwisho wa Vashti umefikia hapa, hatapenda kwenda mbele za mfalme. Kuna jambo ambalo Mungu asipotaka litendeke kwako litakuumiza, lakini bado Mungu atabaki kuwa Mungu kwa ajili ya mwingine apate kuinuliwa. Sema amina, amina, amina. Na ukumbuke kwamba yule Esther alikuwa ni yatima, yatima ambaye mama yake na baba yake walikufa. Sasa Mungu, sikiliza vizuri nikupe ufunuo. Mungu anaitwa Mungu wa yatima, baba wa yatima. Kwa hiyo akaona huyu yatima huyu, nataka nimuinue kiwango, aende akawe ni malkia juu ya mfalme. Piga makofi na vigelegele. Akatokewa kwa njia hiyo Malkia Esther, kwa sababu Mungu ni baba yake. Yule alikuwa ni yatima ambaye alichukuliwa na mjomba wake anaitwa Mordekai kulelewa kwenye ile nyumba. Sema amina. Lakini kinachotakiwa ni utii. Utii unasababisha ukose nafasi ya kutawala eneo hilo. Adamu alishindwa kutawala kwenye bustani ya Edeni, badala ya kutawala akatawaliwa. Sema amina. Si aliambiwa Adamu kwamba Adamu utamiliki na kutawala? Badala ya kumiliki na kutawala akamilikiwa na kutawaliwa. Kwa sababu gani? Alikosa utii. Nizungumze utii. Kwa kwingine tutasema Mungu akitujalia. Je, wewe unafikiri kwamba neno utii ni neno dogo? Hivi unafikiri kilichosababisha Yesu akapewa jina lipitalo majina yote? Ka kitu kadogo tu, anasema kwa sababu alikuwa ni mtii. Hey, Mungu akampa jina lipitalo majina yote. Natamani mtu mmoja apewe jina lipitalo majina yote, jina lipitalo maskini, jina lipitalo magonjwa, jina lipitalo kila aina zozote, jina linalopita ngome zote za shetani. Jina hilo upokee kwa jina la Yesu, upokee kwa jina la Yesu. Lakini sharti twende na kanuni. Anza na utii, anza na utii. Hakuna mkaidi aliyefanikiwa. Naomba mnisikilize, hakuna mkaidi aliyefanikiwa. Biblia yote hiyo. Sema amen. Hakuna mkaidi aliyefanikiwa kama wewe ni uzao wa nini? Wa Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema jitieni Jifunza nini? Na neno hili limesemwa sema asubuhi. Kwa hiyo Vashti akakataa. Wale watu wanaosimama, alafu wapambe wana nguvu kuliko hata mwenye nini, mwenye hilo tukio. Ndio maana unakuta, sikiliza, wacheza mpira wanalipwa, wapambe huku nje ni kupiga hewa. Pale pale angepeleka hivi tayari lingeingia. Wapambe hao, wapambe wanakufa, lakini wanacheza mpira wenyewe wanapata hela na posho, wanaendelea. Wapambe huko nje ni pale. Yaani ukikaa na mpambe anaweza akakupiga teke huko nyuma. Hakuna mpira huko, anapiga hewa. Wapambe. Sasa wapambe wa Ahasuero wakafika wakamwambia, huyu Vashti alichofanya ni kitu kibaya mno, na nyumba zetu huko kwenye ndoa zetu hazitakuwa salama. Utasoma, mimi nimekwambia nimesoma pale tu, nikupe mahubiri. Ndoa zetu hazitakuwa salama kwa kupitia hiki alichokifanya Vashti, na huko nyumbani kwetu kwenye ndoa zetu. Mfalme, usipokitolea maamuzi juu ya Vashti, utakuwa umehatarisha sana maisha yetu huko kwenye ndoa zetu. Maana hata tukiwaita wake zetu, na wao watasema kila alichokifanya Vashti na ndicho ambacho na mimi nakifanya. Vashti si alikataa mbele ya mfalme, na mimi nitafanya. Lazima utoe maamuzi magumu kwamba asiendelee kuwa malkia tena. Aliyesema vile sio nani? Sio Ahasuero, sio mfalme, wapambe. Hebu sema, mwambie mwenzio usiwe mpambe. Japo wapambe nao wana nguvu zake. Wakafika wakamwambia mfalme, hiki kilichofanyika si kizuri. Huyu atasababisha na sisi. Wale nafikiri walikuwa wanaume, si ndio? Wale wapambe. Si ndio jamani? Walikuwa wanaume. Wakafika wakamwambia kwa hili, na ujue kwamba wapambe wana nguvu, wapambe wana nguvu. Wapambe wana nguvu kweli. Hata taifa hili wanasema tu kwamba tunaweza tukawapiga wananchi. Wananchi wakiamua kikweli kweli kutoka barabarani, hata maskani hamwawezi. Hao ndio wanaitwa wapambe. Sema amina. Kule Kenya walisema hivi, walimwambia William Ruto, utaua watatu wanne, lakini hutaua Kenya yote. Hao tutakaobaki lazima tutaingia Ikulu. Watu wanaojua kugombania haki. Sema amen, sema amen, sema amen. Sema. Kuna mtu anapokea kitu. Mavashti wako hapa na akina Ahasuero wako hapa. Sasa tuwagonganishe. Tuwagonganishe. Maana hapa kuna malikia na hapa kuna wafalme. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wafalme nini, hao wapambe wa mfalme wao wakapeleka hoja kwa mfalme. Wapambe wale matoashi, wanaitwa matoashi. Mimi sijui, siwezi kukuambia toashi ni mtu gani. Ameandaliwa kwa ajili ya Mungu tu. Kwa hiyo usiniambie toashi ni mtu gani, hatuko kwenye Bible study hapa. Mimi ninachohubiri kiamini hivyo, maana Roho Mtakatifu amenisimamisha hapa. Kwa hiyo wakaenda wakamwambia Vashti amekataa. Sasa mfalme, tumfanyeje Vashti? Aondolewe kwenye nini? Kwenye umalikia. Kwa nini? Amekosa nini? Utii. Na wewe ukikosa utii utaondolewa kwenye ufalme. Kumbuka kitabu cha nini cha Petro na Petro wa kwanza anasema sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Sisi ni ukuhani wa nini? Wa kifalme. Kama nani tu ukuhani wa kifalme, basi sisi ni wafalme. Sema amina. Sasa Vashti ikabidi sasa aondolewe, atafutwe mtu mzuri zaidi ambaye atatokea wapi? Atatokea kwenye kabila lile ambalo ni la Wayahudi. Tusome sura ya pili tuone kilichofanyika. Sura ya pili, Esther anachukua nafasi ile aliyoipoteza Vashti. Na kuomba mpendwa, usiwe mmoja wapo unayepoteza hiyo nafasi. Utaingilia kama jinsi Esau alivyoipoteza nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Biblia inasema hata alipolia machozi hakuweza kurudi kwenye nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza. Nani? Esau. Kwa hiyo hatuoni kwamba tena Vashti aliendelea tena kuwa mfalme wa nini? Malkia wa mfalme Ahasuero. Iliishia pale alipogoma, na umalkia ulishia hapo hapo, ulishia hapo hapo. Kuna vitu ukigoma mbele za Mungu unaishia hapo hapo, huwezi kuendelea mbele tena. Lakini nakuombea mwaka huu unaoisha na kuanza mwaka mwingine, Uwe kama Esther ambaye hakuona ukomo wake wa umalikia, bali aliendelea mbele mpaka mwisho. Lakini ilikuwa ni kusudi la kuliokoa taifa la Israeli, la kuwaokoa Wayahudi ambao Hamani alikuwa amepanga mpango wa kuwaua Wayahudi wote. Lazima Mungu ainue mtu kwa ajili yako, akutetee, akupiganie. Sema amen, amen, amen. Hey! Mungu atainua mtu kwa ajili yako. Wayahudi walikuwa tayari, barua zilikwisha kuwekwa muhuri kwamba Wayahudi wote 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 wauawe kwa ajili ya nini? Ya Hamani kuwachukia. Mimi najua hata wewe hata mimi nachukiwa, lakini hawataweza, hawataweza. Ule mti aliyouchonga kwa ajili ya Mordekai, na aliyekuwa anamchukia zaidi ni Mordekai. Sikilize. Yaani katika watu pia kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Esta na wapenda waliotambua nafasi yao. Hao jamaa ni waajabu kweli. Ni waajabu kweli. Mordekai alitambua nafasi yake kwamba nafasi ya Hamani kukaa mbele ya mfalme na nafasi yangu mimi nayekaa mbele ya mfalme wa wafalme na Mungu Bwana wa mabwana ni kubwa zaidi kuliko hiyo ya mfalme Ahasuero. Kwa hiyo Hamani anapopita wote, maana yake anakuwa yuko chini ya mfalme nini Ahasuero, wote wanapiga magoti. Anapofika kwa Mordekai, oh, jitu lililojaa nguvu ya Mungu, ora washakaramo
Ninapita, anaona kwamba huyu ni mdogo zaidi kuliko mimi. Mordekai aliona ni mdogo. Kuna watu kwanza unaona ni wakubwa, lakini wewe ni mkubwa zaidi ya hao. Acha kuwapigia magoti, acha kuwasujudia, ni kwa sababu hujatambua nafasi yako, hujajitambua. Mordekai alijitambua. Hamani alipopita wote walipomoka, lakini Mordekai akamtazama hivi, akaona huyu sio wa kumsujudia, wala huyu ni mpagani, huyu ni mpagani, siwezi kumsujudia kwa nafasi niliyo nayo. Sikilize mpendwa, wewe ni wa thamani mno, wewe sio wa kumsujudia mtu yoyote, pamoja na hali yako ya kupungukiwa ulio nayo, lakini wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe unatoka kwenye uzao wa kifalme. Piga magoti kofi la vigelegele kwa Bwana. Wewe unatokea kwenye ufalme, ufalme usiotikiswa na kitu chochote, ufalme usiotikiswa. Kwa hiyo Mordekai akatambua hilo.
Sasa wewe unapokosa tu shilingi 10,000 unatetemeka, unakwenda mpaka kwa shetani unamsujudia. Oh, sijui nini nini. Unamsujudia shetani? Hapana, wewe ni wa thamani kuliko huyo. Hata kama angekuwa na magari na mandege, hata kama angelipewa dunia nzima, lakini kama mbingu haimtambui, wewe ni wa thamani sana, maana mbingu inakutambua.
Mordekai alijua mbingu inanitambua, mamlaka zangu ni kubwa kuliko hizi alizopewa Hamani na Ahasuero. Alipopita watu
Jamani, nazunguka tu. Wewe unaonaje? Eti bahati. Wewe si kule kidogo kule nini kule jeshini. Sasa unakuta wewe unapita kajamani kalikuja akanyota hata wapi. Ndio adhabu kali nafikiri. Yaani sana wala sisi, yaani lazima hata mimi ningemwadhibu kikweli kweli. Sasa nani hii Hamani akaona amedharauliwa kweli na Mordekai, kwamba anapita wengine wote wamepiga dhahabu. Sema amina. Sema fanya hivi. Fanya hivi. Lakini alipofika kwa Mordekai, wala Mordekai hakufanya. Mordekai anaendelea na shughuli zake. Hii jamaa ikaona huyu jamaa kiburi kiburi. Akatengeneza mti kwa ajili ya kumtundika na akapanga mpango kwamba kwa kupitia Mordekai Myahudi, Wayahudi wote wote. Unaona sasa angeua watu ambao hawana hatia. Wote wote wanyongwe, wote wanyongwe. Sasa mpango wa kukataa Vashti kwenda kujionyesha kwa mfalme wakati system zishapanda kwenye kichwa, ilikuwa ni mpango wa Mungu ili amuondoe yule kwenye uyatima, amuondoe kwenye umaskini, amuondoe kwenye nyumba ya Mordekai, amlete kwenye nyumba ya kifalme. Pigie Yesu makofi.
Kuna mtu mmoja ataondolewa mahali fulani na atapelekwa mahali fulani. Kama unaliamini neno la Mungu, piga makofi. Kuna mtu ataondolewa mahali fulani, ataondolewa kwenye aibu, atapelekwa kwenye heshima, ataondolewa kwenye kudharauliwa, atapelekwa kwenye kuheshimiwa na kupigiwa saluti. Mtu mmoja aliyesikia, piga makofi kwa Yesu.
Utaondolewa tu, utaondolewa tu. Mwaka jana Wamepandishwa wengi wamesoma, kina Msuya wameenda kwenda kusoma si mwaka huu. Wengi wamepandishwa, wengi wamepata nafasi. Hata mimi nimepandishwa, nilikuwa sina gari, leo nina gari. Sema
Siwezi kutoa unabii kwa wengine kwangu usitendeke. Hana, siwezi kuwabariki wengine, mimi sijabarikiwa. Lazima nibarikiwe ndipo nibariki na wengine. Na wewe pokea kwa jina la Yesu. Kwa imani pokea.
Tena sikwambii upokee baskeli hawa. Ni baskeli za wengine kwa waliochoka. Sema amina. Amina. Neno la Mungu ndilo ni mbegu. Sasa nikisema baskeli nitazaa baskeli. Eti napenda nikutamkie baskeli. Maana mtu aliyechoka asema Mungu hata ukanipa baskeli tu. Wewe kuchoka kwako kusimfanye Mungu naye amechoka. Hamna, Mungu hajachoka.
Haleluya, haleluya. Yeye anasema yeye hachoki wala hazimii. Muda wote yuko kazini. Tumenunuliwa, tumelipiwa fidia zote. Sema amina, amina, amina.
Kwa nini utembee kama kamaskini? Haleluya. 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 Sikiliza.
Huna, lakini ukiwa na Yesu inatosha. Yesu ni zaidi ya mke, Yesu ni zaidi ya mtoto, Yesu ni zaidi ya pesa. Yeye anavuka mipaka. Sema amen.
Na kutoa kwenye kufikiria masuala ya ajabu ajabu. Kwamba mimi mchungaji unasema sijasoma. Mchungaji hata baskeli mkokoteni wenyewe sina. Hamna, naweza kukutoa kwenye mkokoteni usiendeshe mkokoteni, mwisho unaendesha gari. Sema amina. Wanangu, nawatamkieni baraka, tunamaliza mwaka hivi. Tunakwenda kwenye mwaka mwingine.
Sema amen, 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 amen.
Sio maana nyinyi mkifanikiwa mje mshuhudie. Yakobo alipofanikiwa alishuhudia. Ibrahimu alipofanikiwa kama asingeshuhudia yasingeandikwa. Sema amina. Huyo aliyesema kweli mpigieni makofi. Ni kweli kabisa, usiposhuhudia ushuhuda wako tutajuaje kwamba Mungu wako ametenda nini? Eti umebarikiwa bado wewe ni wewe muhuni, wewe ni mchoyo. Eti nikitangaza eti watu watakuja kunikopa, ukinikopa sina kukatalia kama roho hajaniambia. Wala lazima nikupe. Na wala mbinguni ninaenda. Sasa ujinga huo watu wanashindwa kusema Bwana kanitendea, Bwana kanitendea. Wakamshinda kwa ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Neno lako unapolitoa kinywani kwamba Mungu ametenda, lile neno ulilolihubiri mtumishi wa Mungu, Mungu ametenda. Haleluya, haleluya.
Unawapa wengine nao matumaini ya kwamba huyu ameondoka kwenye foleni ya umaskini, sasa na mimi ninakava kwenye foleni yake, ninakava kwenye foleni yake. Ni kesho na mimi Mungu ataniondoa hapa nilipo. Gomba kwa jina la Yesu.
Haya, soma sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa kwanza. Kuinuliwa kwa Esther.
Esta sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, baada ya hayo hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake.
Hebu tulia kidogo. Hasira yake ilipo nini? Ilipotulia, yaani mambo laka zishaisha. Laka zishaisha kwamba mpumbavu wangu umesababisha nimkose Vashti. Wakati huyu unayekuwa naye hujui atakufanyia nini. Wale watu mnao wao wake wengi kwa sababu ya ushetani wenu. Hujui anayekuja atakuwaje.
Gonga.
Akamkumbuka Vashti kwamba inawezekana kweli akaja malikia mwingine, lakini yani moyoni mwake anataka kusema lakini kweli atakuwa kama Vashti. Yani kama mbona nilikubali maamuzi haya kwa haraka. Maana hapo system zishaisha. Hapo zishashisha. Ndio sasa anawaza. Tayari wale wapambe wamemwambia huyu aondoke, aondoke kabisa, aondoke. Kwa hiyo unaweza ukawa sema amen. Ni pombe yako umekunywa alafu unaniambia eti Vashti njoo, njoo ni. Alafu pombe ikiisha anajuta anasema la. Hivi nimefanya nini Vashti kweli kumuondoa? Lakini anajua kwamba yeye ndiye aliyenikoroga. Asingesema aje ajipitishe mbele ya marafiki.
Zake. Vashti akaendelea kuwa malkia. Hivi mimi niulize swali. Hivi malkia alikuwa anakaa wapi na mfalme anakaa wapi? Maana mpaka aitwe. Sasa kwa sababu hatuko kwenye Bible, hilo liweke moyoni. Yaani mpaka aitwe. Hata huyu tutakayemsoma huyu Esther asipokubaliwa kuingia, yaani mpaka, yaani anakuwa kwake huko, mfalme anakuwa kwake. Sasa kuna kabila moja nalo nimesikia linafanya hivyo, huo ni ushetani. Biblia inasema kwamba mtaambatana, utamwacha baba yako na mama yako, mtafanya nini? Mtaambatana. Lakini kifalme sivyo ilivyo. Huyu anakaa huko mpaka siku anapohitaji, kanitieni malkia. Sasa anajuta. Endelea soma ya kwamba anajuta kwa sababu ipi?
Mstari wa pili anasema, basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia, mfalme na atafutiwe mabikira vijana wazuri.
Atafutiwe sasa. Kumbe yeye mwenyewe asitafute kwa nini? Najua watu wao eti tu atafutiwe. Ndio maana kabila lingine linamtafutia mtu kuoa. Halo, umeshaoa? Bado. Unangojea utafutiwe. Yoni kacheka asema hilo langu, meza chuma hicho. Unangojea utafutiwe. Haya, ngojea, utazeeka ukingojea kutafutiwa. Tafuta mwenyewe. Tafuteni nanyi mtafanya nini? Mmesikia tafutiweni? Tafuteni. Iwe ni mke tafuta mwenyewe, iwe ni kila kitu tafuta mwenyewe, lakini sio. Sasa hili jamaa linawapa watu kibarua. Eti mtafutieni. Haya, tuone ametafutiwa.
Mstari wa 3 anasema, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni,
Susani ngomeni. Hiyo inaweza ikasema Shushani, lakini ile kwangu inasema Susani ngomeni. Endelea tu.
kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa.
Fulani anaondolewa huyu. Hata mimi kwenye uchaguzi mkuu, askofu mkuu makamu. Jamani, inatoka pale ninalia mimi nashangilia, tayari kikombe kimeingia kwenye makamu askofu mkuu kitaifa. Jamani, lingine linaondolewa mimi na kama. Wewe nafikiri nahubiri kitu ambacho sio kweli. Ni kweli, hata mimi nitakapoondoka, ninaondoka nikiwa nimeinama, yule aliyeingia atakuwa anatembea kitambi mbele namna hii. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Anaondolewa. Lazima hiyo nafasi ipate mtu. Na mwingine saa zingine mnaniambia tuwaondoe. Ukiwa umechoka kwenye eneo lililowekwa, wewe ni kunyanyasa nyanyasa, unakuja unaninong'oneza, mchungaji. Mchungaji, nimechoka kweli. Na wewe nilikwambia ugombee udiwani na ubunge. Vipi hapo? Na ubunge. Unakula wewe, unakula. Acha mchezo. Hapa. Ukija hapa tu unatuambia unaitisha mkutano na kuitisha mkutano huo uhubiri. Tupate hata mmoja anatokea huko kwenye siasa. Japo anasema siasa ni mchezo mchafu, nitakuombea usiwe mchafu. Bahati yako kuombea wewe uwe. Umesikia eti yupi? Eti wakatikati yeye ndiye mimi, hai bahati atamuombea. Unaona kwani anakujua. Huyu ndiye huyu ni kwa mmoja. Anasema yule wa katikati nataka nimuombee aende kwenye ubunge. Imekula kwako hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani tunataka tutoke kwenye maeneo yote, tupate wanasiasa hapa hapa, tupate nini madaktari hapa hapa, tupate walimu hapa hapa, tupate mainjinia hapa hapa, tupate manabii wa kweli hapa hapa na mitume wa kweli. Maana sasa hivi mitume hasa hata hatuwataki, waongo, wapiga dini. Kwa hiyo anasema atafutiwe
Mstari wa 4 anasema, na yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Mstari wa 5, basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni.
Myahudi mmoja. Sema ni mimi hapa.
Ni mimi hapa.
Sema ni mimi hapa kibiashara. Yaani walikuwa ni wengi, nisikilize, nisikilize. Jinsi ambavyo Mungu akikuinua. Yaani walikuwa hapa, wazee wa kanisa ni wote amepointiwa huko. Walikuwa Wayahudi wengi kule Susani, lakini kuna mmoja, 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 na yule Kumbuka